Saa 6 mchana katika kijiji kidogo cha Kiromba kusini mwa Tanzania, tunapokutana na wawili hawa. Ni mke na mume ambao wamo ndani ya ndoa yao, huu ukiwa ni mwaka wao wa pili. Bi Saada ni mjamzito wa miezi 7, ila haelewi jinsi anavyohatarisha maisha yake pale anapotumia njia ya pekee ya usafiri inayofahamika katika eneo hili. Ni mbinu ya usafiri inayotumiwa hata na wanafunzi kutoka shule wakielekea nyumbani ili kupata chakula cha mchana. Lakini safari ya Bi Saada na mumewe kwenye barabara hii imedhamiria kuelekea katika kituo cha afya kwa kliniki yake ya pili. Ni safari inayokisiwa kuchukua muda wa saa 1 kwa usafiri huo. Cha kustaajabisha pengine kwa wengi kutoka humu nchini ni pale tunapofika kwenye zahanati ya eneo la Kiromba, idadi ya wanaume ni sawia na ya kina mama wanaohudhuria katika kituo hiki cha afya.
Kuna baadhi wengine wanaweza kuona aibu kuwaleta wake zao, hasa kama kipindi cha ujauzito. Wanapokuwa mjamzito, kwa sababu mama mwingine tumbo linakuwa kubwa sana. Kwa sasa kumbeba yule mkeo kwamba labda nimpeleke kituoni akajisikia mapimo au vipi, kwa kweli unajisikia mwingine aibu, kwa sababu ukimbeba kama kwenye basikeli unajua tumbo linaweza kukugusa hata mgongoni yani. Sasa kwa vijana wengi lile hawezi wakalipendelea.
Mtizamo wangu mimi naona afadhali niwe namsaidia mama watoto kwa shughuli za kumleta huyu kijana hapa zahanati.
Ni siku maalum iliyotengwa kuwa ya kliniki, hiki kikiwa chumba cha kusubiria zamu ya kupokea vipimo. Peleleza jinsi kila mmoja alivyoandamana na mwenzake wakiwa wamekaa ubavu kwa ubavu hadi pale zamu ya Saada na mumewe ilipofika.
Tulikuwa hatujapima wingi wa damu.
Kulingana na takwimu za shirika lisilo la serikali la Amref lililozindua mradi wa afya ya mama na mtoto na ile ya watoto walio chini ya miaka 5, asilimia 94 ya kina mama nchini Tanzania huhudhuria kliniki na kupata matibabu sahihi kabla ya kupanga kujifungua.
Mambo niliyojifunza pale ni kuhudumia mama mjamzito kuanzia wakati wa ujauzito, kwa sababu msingi bora unatakiwa uanzie mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo niliweza kufaidika pale, nimejifunza huduma ya mama mjamzito, nimejifunza huduma ya mama wakati wa uchungu, nimejifunza huduma ya mama mjamzito baada ya kujifungua, pia ikiwemo na dalili za hatari kwa mama mjamzito pamoja na mtoto mchanga aliyezaliwa ndani ya masaa 24.
Wanawake 26 hufariki nchini Kenya kila siku kutokana na matatizo ya uzazi, huku wanawake 24 tu wakifariki kila siku toka nchi ya Tanzania. Asilimia 50 ya vifo hivi nchini humo kutoka kusini mwa Tanzania katika maeneo ya Mtwara kwenye tarafa za Nanyamba na Tandahimba. Kinyume na jinsi hali ilivyo nchini Kenya, wanaume kutoka eneo la Tanzania, haswa kusini mwa Tanzania, wamejitolea ili kufanikisha safari ya uzazi humu nchini na hivyo basi kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na matatizo ya kiuzazi.
Wanaume ndio ambao ndio wakuu wa familia katika kaya, lakini pia wanaume ndio kutokana na wao kuwa wakuu wa familia, wao ndio wenye kufanya maamuzi. Sasa katika tafiti zetu tulizozifanya tumekuja kugundua kwamba mwanamke hata pindi anapopata uchungu, kama mwanamume wake hayupo, hawezi kutoka mpaka mwanamume wake atoe ruhusa.
Wengine wanasema kwamba unapomchukua mtoto au mama mjamzito kumleta kituo cha afya au zahanati, bado unakuwa wewe unakuwa kama kwa maneno ya kwetu unasema kwamba umelishwa limbwata, maana yake umetawaliwa na mke.
Kando na kufahamu umuhimu wa lishe bora na hata usafi wa mazingira, haswa kwa kina mama wajawazito na kwa watoto chini ya miaka 5, ni maeneo yanayokumbwa na uhaba wa wataalamu.
Ile zahanati ni inatoa huduma tu nzuri, na kuna baadhi vitu fulani kama mnaona mmeambiwa kule kule ambavyo havipo. Kwa tungeomba vitu kama hivyo hapo tuzitiani, watuletee, tuzidi kuwa na zahanati tuwe na nzuri, kusudi kwamba tusipate shida kwa wake zetu ambao wanakuwa na ujauzito.
Fauka ya hayo ni eneo lililojitahidi kuwafutilia mbali wapokezi kutokana na miradi ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Hofu ya vifo vinavyosababishwa na kuvuja sana kwa damu, hasa kwa akina mama wanaojifungua, ikiwa imepunguzwa kufuatia maelezo ya umuhimu wa kujifungulia hospitalini. Licha ya mafanikio ya kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na matatizo ya ujauzito, katika sehemu ya pili ya makala haya nitaangazia changamoto wanazokabiliana nazo. Saida Swaleh, KTN, Kibirikizi cha Uzazi, Tanzania.